Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, zifuatazo sasa ni habari za saa. Mimi ni Sara Bakalalwa, karibu. Mtazamaji, unapata mbashara kupitia akaunti yetu ya Facebook pamoja na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Wadau wa masuala ya ukatili wa kijinsia wametakiwa kufikisha elimu ya madhara ya ukatili wa kijinsia ikiwemo ukeketaji na ndoa za utotoni katika maeneo ya vijijini ili kutokomeza vitendo hivyo ambavyo ni tishio kwa ustawi wa watoto wa kike na wanawake.
Jitahidi, yani kile ambacho tumekipata hapa kisiwe elimu kwenye makaratasi, yani sio kama nimepata elimu afu nafika nimetulia, la hasha, tukakitumie, na ukitumia kwenyewe ni kwa manufaa mapana ya ile jamii inayotuzunguka. Najua kwamba ESPJ ina cover maeneo 12 tu au niseme vyuo 12 tu na asasi hizo 12, lakini unajua ni kama joto linavyosafiri kwenye chuma. Nitachoma upande wa huku, lakini baada ya muda fulani na upande wa pili utapata lile joto.
Tumepata mafunzo haya na tutakuwa mabalozi wazuri huko tunakwenda, ili kuhakikisha ile jamii ya chini hasa walemavu na wanawake inawafikia na jamii yote, ili wapate uelewa juu ya masuala haya mazima, hasa usawa wa kijinsia na ukeketaji pamoja na masuala ya kuwawezesha wanawake ili na wao waweze kujikomboa kiuchumi.
Tumezungumzia pia madhara ya ukeketaji ikiwemo kutoka damu nyingi, lakini pia matatizo baadaye ya mwanamke kupata matatizo wakati wa kujamiiana, lakini pia matatizo wakati wa kujifungua. So wangu mimi kama mwezeshaji ninaomba kila mmoja kwa nafasi yake asimame aweze kutokomeza ukeketaji.
Wakati kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti ikianza kupokea maoni ya mswada wa marekebisho ya sheria ya fedha ya mwaka 2024 yanayolenga kuboresha sheria ya kodi ya mapato sura ya 332 iliyowekwa mapendekezo ya malipo ya 2% ya kodi kwenye maeneo ya uvuvi, kilimo na mifugo na misitu, Chama cha Wavuvi Tanzania kimependekeza kuondolewa kwa 2% ya kodi hiyo kutoka kwenye mazao ya uvuvi ambayo inatajwa kuwa kikwazo kwao.
Tunaiomba serikali hii mapendekezo ya kodi ya 2% kwa upande wa uvuvi yafutwe ili sisi wavuvi tuweze kupata nafuu na kuvua kwa uhuru na tuweze kuchangia mapato kwa nchi yetu. Kwa kawaida mvuvi anavuna samaki zake kila siku. Kwa hiyo tunaiona hiyo 2% itakatwa kwenye eneo la uvuvi kila siku, na haikuzingatia faida, imezingatia kukata kwenye mauzo. Tafsiri yake ni kukata mitaji. Sasa kikubwa zaidi ni madhara yatakayotokea. La kwanza, kama 2% itapitishwa, tafsiri yake ni kwamba utoroshaji wa mazao ya samaki kwenda nchi za Kenya na Uganda utaongezeka. Kwa hiyo serikali itapoteza mapato mengi kwa sababu samaki wengi watatoroshwa kwenda nje ya nchi. Tumetoa mapendekezo ya kuwa na one center, sehemu moja ya kukusanya mapato. Mpaka sasa wavuvi tunalipa tozo na kodi 15. Yaani tuna kodi na tozo 15. Gharama ya uendeshaji ni kubwa zaidi kwa sababu ya kodi nyingi.
Waathirika wakubwa sana tutakuwa si wavuvi, kwa sababu sisi wavuvi ni biashara yetu ambayo inafanyika mwaka mzima. Itakuwa ni madhara makubwa sana kwetu wavuvi na kwenye sekta nzima ya uvuvi, kwa sababu itaenda kuchochea uvuvi haramu, lakini pia itasababisha viwanda vyetu kujifunga na kupoteza ajira ya wananchi wetu.
Na mradi wa mnyororo wa thamani ya mazao ya misitu uliotekelezwa kwa ushirikiano baina ya Tanzania na serikali ya Finland katika kipindi cha miaka 6 umewezesha wasimamizi shirikishi wa misitu pamoja na kusaidia vijiji kuongeza thamani ya mazao ya misitu na kujiinua kiuchumi.
Wataalamu wetu kwamba tumefanikiwa zaidi ya 70% mpaka 80%. Kwa hiyo wananchi sasa hivi kwa mfano wameweza kuvuna msitu kwa mazingira endelevu, wameweza pia kutumia misitu katika shughuli zingine za kujipatia kipato kwa ajili ya uyoga, kukusanya uyoga, matunda mpaka na ufugaji nyuki kwa ajili ya kujipatia kipato chao.
So regarding for program, we are very, very pleased with the results it has gained.
Finland imekuwa ikiiunga Tanzania katika uendelezaji misitu kwa zaidi ya miaka 40 sasa. Na kama mnavyojua, Finland ni nchi ambayo sehemu kubwa ni misitu, na kama mnavyofahamu nguvu yetu kubwa tumeielekeza huko.
It seems that it has really made an impact of sustainable forest management and an impact on communities who can harvest part of the
Hivyo mpango wetu ni kuendelea kuunga mkono Tanzania katika sekta hii.
harvest some forest, but also at the same time they get income and it reduces deforestation.
Kutokana na mradi huu tumeweza kupata mambo mengi, faida ziko nyingi.
Kama mlivyoshuhudia ni kwamba tumeweza kuona ambapo vijiji mbalimbali ambavyo vimeguswa na mradi huu vilivyoweza kuongeza thamani ya mazao ya misitu na hatimaye kuweza kujipatia fedha ambazo zimekwenda kusaidia kuboresha miundombinu mbalimbali hususani masuala ya mashule.
Mradi kupitia uvunaji wa misitu endelevu, ambapo misitu inavunwa baada ya kufanyiwa tathmini shirikishi, lakini pia na kuandaa mipango ya uvunaji wa misitu. Mradi umeweza kuwezesha vijiji kupata kipato cha zaidi ya bilioni 9.
Mtazamaji, tumefikia mwisho wa habari za kwa sasa. Kipindi cha Mjua Zaidi kitakuja hivi punde.